Israel imeapa kuwa Hezbollah italipa gharama baada ya kulilaumu kundi hilo la wapiganaji wa Kilebanon kwa shambulio la rocket katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel ambalo liliua watoto 12 na kuzua hofu tena kuwa vita kamili itatanda katika eneo hilo. Hezbollah inasema inakataa kabisa kuhusika na shambulio hilo lililo baya zaidi kuikumba Israel tangu mashambulizi ya Oktoba 7. Ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya shabaha za Hezbollah ndani kabisa ya eneo la Lebanon na kando ya mpaka mwishoni mwa wiki, kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi Jumapili asubuhi. Haikubainika mara moja kama kulikuwa na majeruhi kutokana na mashambulizi hayo. Na wakati wa ziara katika mji wa Majdal Shams karibu na mipaka ya Syria na Lebanon, ambako shambulio la rocket liliacha watoto na vijana wakiwa wamefariki Jumamosi, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant aliahidi majibu makali. Hezbollah inawajibika kwa hili na watalipa gharama, alisema Gallant. Katika taarifa ya awali kutoka ofisini kwake aliongeza, tutamshambulia adui kwa nguvu. Mashambulio ya Jumamosi katika eneo hilo yalihusisha takriban makombora 30 kuvuka kutoka Lebanon kuingia katika eneo la Israel, katika mashambulizi ambayo jeshi la Israel lililaumu haraka kundi hilo la wapiganaji linaloungwa mkono na Iran. Waathiriwa wote 12 wa shambulio la Jumamosi walikuwa watoto waliokuwa wakicheza kwenye uwanja wa mpira, kulingana na orodha kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel na wakazi walioongea na CNN. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken Jumapili aliunga mkono tathmini ya Israel akisema kila dalili inaonyesha kuwa shambulio hilo lilikuwa ni rocket lililorushwa na Hezbollah. Takriban Wadruze 20,000 wa Kiarabu wanaishi katika milima ya Golan, eneo ambalo Israel ililitwaa kutoka Syria mwaka 1967 wakati wa vita vya siku sita na kulibadilisha kuwa sehemu ya Israel mwaka 1981. Likiwa linachukuliwa kama eneo linalokaliwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Eneo hilo pia ni makazi ya takriban Waisrael Wayahudi 50,000. Wadruze wengi huko wanajitambulisha kama Wasiria na wamekataa ofa za uraia wa Israel. Mamia ya waombolezaji walijipanga barabarani Jumapili kwa maandamano ya mazishi kuwaheshimu waathiriwa wa shambulio hilo. Watu waliokuwa wamevaa nguo nyeusi waliimba huku majeneza meupe yakibebwa kuelekea katika makaburi na wengine wakiwa wamebeba mashada ya maua. Kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid alizungumza kwenye mazishi hayo akisema watoto waliokufa kwenye uwanja wa mpira wangeweza kuwa watoto wetu wote. Kwa hivyo wao ni kweli watoto wa kila mmoja wetu. Hawa ni watoto wetu, walisema. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye aliapa kwamba Hezbollah watalipa gharama kubwa, aliwasili Israel Jumapili baada ya kukatisha safari yake ya Marekani. Alipanga kufanya mkutano na maafisa wa kijeshi kutathmini hali na kuidhinisha mipango ya operesheni. Hezbollah walikanusha kuwa walihusika na shambulio hilo, lakini mapema Jumamosi walidai kuhusika na mashambulio mengine manne, likiwemo moja kwenye kambi ya kijeshi. Katika mazishi huko Majdal Shams Jumapili, wanaume waliovaa kofia nyeupe na nyekundu walibeba majeneza 10 yaliyofunikwa kwa rangi nyeupe kupitia mitaa iliyojazana watu, AFP imeripoti. Wanawake waliovaa mavazi meusi ya abaya walilia walipokuwa wakiweka maua kwenye majeneza. Baadhi ya waombolezaji walibeba picha kubwa za watoto waliokufa. Fad Mahmud mwenye miaka 48 aliambia AFP kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza Majdal Shams kushuhudia madhara makubwa kama hayo wakati wa vita. Jumuiya yetu imeungana sana. Watoto hawa ni kama watoto wa kila mtu kijijini, aliripotiwa akisema. Hasira kati ya jumuiya hiyo pia ziliongezeka kwenye mazishi hayo, ambapo baadhi walielekeza hasira zao kwa maafisa wa serikali ya Israel waliohudhuria, Times of Israel imeripoti. Sasa mnakuja hapa miezi 10 hamjaja. Mtu mmoja aliyekuwa amevaa sare za kijeshi aliripotiwa akipiga kelele kwa waziri wa nyumba Nir Barkat na waziri wa ulinzi wa mazingira Idit Silman. Maoni yake yalishangiliwa. Tumechoka na ahadi zenu, mtu mwingine aliripotiwa akimwambia waziri wa fedha Bezalel Smotrich. Katika video iliyopostiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu walimzunguka Smotrich wakimlaani na kusema hatumtaki, kulingana na tafsiri ya Times of Israel. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba kiongozi wa jumuiya ya Druze aliripotiwa kuomba kwa barua kwamba mawaziri wa serikali wasihudhurie mazishi hayo ili kuepusha kugeuza tukio hilo kuwa la kisiasa. Druze ni sehemu ya kundi la kikabila linalozungumza Kiarabu lililoko Lebanon, Syria, uwanda wa Golan na kaskazini mwa Israel. Nchini Israel wana haki kamili za uraia na wanajumuisha takriban asilimia 1.5 ya idadi ya watu. Lakini wengi wa wale walioko Golan wamebakia na utii kwa Syria.
Wanaweza bado kusoma na kufanya kazi Israel, ingawa ni wale tu wenye uraia wanaweza kupiga kura na kutumikia jeshi. Jumapili, viongozi wa kimataifa walizungumza dhidi ya shambulio hilo na kuonya dhidi ya kuongezeka kwa mzozo, ingawa walitofautiana kuhusu nani alikuwa na hatia.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must.